Wamezungukwa na familia za kawaida kama zilivyo nyingi za Kitanzania na za Kiafrika, lakini wameona hapana, wana wajibu wa kurejesha kwa jamii pana zaidi kile kidogo wanachokusanya au watakachoweza kukusanya hiyo tarehe 18. Safari hii itakuwa mechi maalum na itakayobeba taswira ya jinsi ambavyo vijana ambao wamefanikiwa kwa namna moja nini wanapaswa kufanya katika jamii. Niwaombe wanahabari wenzangu na Watanzania mnaotusikiliza, muendelee kuwaunga mkono katika jitihada zao za maksudi za kusaidia society yetu, za kusaidia ukuaji wa mpira wetu. Mechi hii ni maalum, ni mechi ya hisani, ni charity game. Kanuni zake ziko tofauti kidogo na kanuni za mashindano. Mechi ya charity safari hii itakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na aina ya wachezaji ambao tutakuwa tunaendelea kuwatangaza mpaka kuelekea siku ya mchezo. Tutakuwa tunaendelea kuwatangaza kwa update, nani atacheza timu gani, vikosi vile tutawatajia. Kama ilivyo ada, wachezaji watatoka katika timu zetu za Premier League, lakini bado tunafanya jitihada za kuwapata wachezaji kutoka sehemu nyingine. Ikiwezekana tutawatangaza wakipatikana, lakini naamini itakuwa mechi nzuri kama zilivyokuwa mechi za msimu ya nyuma. Msimu uliopita tulipeleka mechi hii Iringa katika kupanua ule wigo zaidi. Wenzetu wa ASAS kwa kushirikiana na taasisi nyingine wakatupelekea mechi Iringa. Safari hii tumeirejesha tena Dar es Salaam, na kama mnavyoona bana zetu kuna ongezeko vile vile la sponsorship ambayo itasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na katika siku mbili hizi kuna baadhi ya makampuni nao tunaendelea kuzungumza nao kuona namna gani wanaweza wakasupport charity hii. Pia kipekee tuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusupport hii mechi maalum, na ujumbe wetu kwa serikali ni kuwahimiza watu kushiriki katika zoezi la sensa la mwezi Agosti. Hatuendi tu kucheza mechi na kufurahishana au ishie tu kwenye swala la kusaidia jamii, lakini pia ujumbe mahsusi ni kuhusu kuwahimiza Watanzania kushiriki sensa ya mwaka 2022. Pamoja na hayo, leo tutazindua jezi rasmi ambazo zitatumika na timu zote mbili. Safari hii kama nilivyowaambia awali, nimejifunga. Miaka ya nyuma nilikuwa nasemea timu Samatta. Safari hii sasa timu Samatta, timu Kiba, zote timu zangu. Labda mwenzangu hapa yeye labda amekuja kusemea timu yake maalum au amekuja kutuunga mkono kwa maana ya timu zote mbili. Lakini kabla hapo kwanza tungezindua rasmi jezi ambazo zitakazotumika kwenye season hii, nadhani season ya 5 hii. Tunakwenda season ya 5, si ndio? Na ni jambo la kushukuru, tuna watu wengi wangeweza kuwatumia kushiriki katika kusemea mechi hii, lakini always wananipa hiyo heshima, na mimi kusema kweli siwezi kuacha kuwashukuru kwa kunipa heshima hii kwa miaka yote toka wameanzisha taasisi yao. Sasa hapa hii timu Kiba.
Hiyo nipe mie, hiyo nipe mie.
Haya. Subiri basi kwanza, utapewa, subiri kwanza. Hii ni jezi itakayotumika na timu Kiba.
Nadhani mmeiona. Mmekiona chuma hiki? Bwana Said.
Rabeka Saidi yangu. Na mimi nisimame mtoto mjukuu wa Bikinogile.
Nyenyewe nifuate huku nyuma, huku nyuma, huku nyuma.
Huko nyuma. Lakini wanamjua Bikinogile?
Hii jezi itakatumika na timu Samatta.
Bwana.
Wamekwepa kama wanavyokwepa siku zote jezi pendwa.
Lakini Samatta pani
Hii kuondoa zile dhana za timu pendwa katika jambo la kitaifa kama hili. Kwa hiyo la ziada ni kwamba mechi itakuwa ni siku hiyo ya tarehe 18 mwezi wa 6, Jumamosi ya 2022 hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium. Na wiki ijayo tutaanza kutaja, nadhani kama sio wiki ijayo, weekend hii, orodha ya majina ya wachezaji ambao watatumika katika pande zote mbili. Bahati nzuri wamekuwa very smart. Tarehe 18 timu pendwa ambazo zina washabiki wengi hazitakuwa na mechi weekend hiyo. Na ilibidi tuwe smart sana kwa sababu ratiba ya mwezi wa 6 ya ligi imebana bana sana. Kwa hiyo tulikuwa very smart, wamecheza na ratiba ya ligi ili kutowachanganya wachezaji wa timu hizi na timu nyingine za Premier League. Kwa hiyo wamekuwa very smart na washukuru sana, maana kulikuwa na kazi sana hapa. Tutafanyaje? Je, tutakuwa mkoani? Je, timu zitakuwaje? Lakini wameangalia ratiba na wameipanga ratiba yao vizuri. Mechi hii imekwepa majukumu ya club za ligi kuu msimu huu. Weekend hiyo itakuwa iko free, Benjamin Mkapa itakuwa free. Kwa hiyo tutakuwa tunajimwaga wenyewe, timu Samatta na timu Kiba. Hakutakuwa na longolongo za mechi. Na bahati nzuri pressure ya ligi nayo itakuwa vile vile sasa hivi imeshuka kidogo. Kwa hiyo hii nayo ni advantage kwao. Hakuna ile pressure kwamba takuwaje wachezaji wetu kuwaruhusu. Mambo yashako na mukide. Kwa hiyo hakutakuwa kidogo na vurugu vurugu za tamruhusu mimi Mayele, tamruhusu mie sijui Shabalala. Mambo yashaka kibla. Kwa hiyo kutakuwa hakuna vurugu vurugu za pressure ya ligi kuu. Shida ya ligi ya Kongo ilisimama lakini imeanza tena. Hawa wachezaji ligi yao tunaambiwa inaendelea tena. Kwa hiyo ni ngumu kuwapata. Lakini kuhusu kina Ander Herrera na wachezaji wengine wa Ulaya ambao wako likizo hapa, ni ngumu sana kuwapata kwa sababu moja. Unajua wenzetu wakisema wanaenda likizo, ndio maana mtu kaja na hawara yake, kaja na mkewe, kaja, yani inakuwa ni total likizo. Hata juzi nilikuwa na tunaongea klabuni kwetu pale. Sasa bana tunaenda kumaliza ligi lakini tutakuwa na off. Mimi ninavyofahamu off ni off kweli. Kwa mfano mimi nikisema bwana naenda likizo, sitaki kuongelea habari ya mpira kabisa, hata kuongea chochote kuhusu na waandishi sitaki. Totally rest. Akili nawaza kitu kingine tu, ni bata tu, ni kuangalia wanyama tu, au ni kuogelea tu. Sasa kumpata mchezaji kama Ander Herrera ambaye kaja hapa kuangalia wanyama na kuangalia hifadhi zetu na kwenda kwenye Zanzibar ni too hard kwa principle za kawaida za wazungu na principle za kawaida za likizo sahihi. Tumeambia sisi, hata sisi wachezaji wetu, jamani, tukianza likizo tunataka sio tunakuona tumekupa likizo siku mbili na kuona Kibwana Shomari unakatiza milima Uluguru, tatupa tabu mpira utakapokuwa sasa ligi inaanza. Wachezaji wetu kama Kibwana wewe Warugu Dickson wale shehe wakati wa likizo mwaka juzi si mwaka jana, likizo imepoa kuna anga. Mimi nimeenda Morogoro kwa shughuli zangu, nimemkuta yule Kibwana yuko mlimani juu. Sasa kama shekhe, hii likizo ya wapi wewe?
vipi? Dunia ni leo.
Dunia hii wewe tulia bwana, pumzika, kipindi cha ligi kianza, pre-season utaanza mbio zako. Kwa hiyo na hawa wazungu si rahisi sana kumpata. Tutajaribu kuona tunapata wachezaji gani, Na mwenzetu Samatta kwa sababu ana connection hiyo, lakini pia Ali kwa nafasi yake kama msanii mkubwa na uwezo wa kushawishi wako wasanii ambao wanajua football kama ya Ali mwenyewe. Wako wachezaji wengi, si lazima kutoka Tanzania tu, wengine wanatoka katika nchi za majirani, Kenya, Uganda, wako wacheza mpira pale wazuri tu. Sasa tutamuomba naye tuone anaweza akatuletea watu gani kuiboost hii mechi ili iwe na mvuto zaidi. Na kama alivyosema Samatta anaacha mambo mengi, ratiba za Europe, na mwakani inshallah unaweza wakacheza Europa. Lazima wataanza pre-season mapema, lakini kukubali kuja kukaa hapa kutengeneza hii mechi na kushirikiana na mwenzie Ali ni jambo jema. Tunajivunia sana hawa watu, lazima tujivunie watu ambao wamefanikiwa na wanataka kurejesha kwa jamii. Hili jambo ni very important ndugu zangu.